Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na Mama Dangote na Nillan. Kama tulivyokuambia siku ya leo, mtoto huyu ametimiza miaka kadhaa, miaka 5. Bora hata watoto wa mastaa kidogo tunakuwa tunaelewa miaka yao, wanakuwa wana miaka yao tunakuwa tunaifahamu, lakini mastaa ambao wamekuwa tuwafahamu, tumekuwa kuwajulia ukubwani, kutuambia miaka yao inakuwa ni changamoto sana. Lakini wakina Diamond bora miaka yao inajulikana, wakina Wema inajulikana, vitu kama vile, lakini wengine sasa ni shida sana. Mama Dangote amejikuta anamlia kushambuliwa na maneno ya watu kwa sababu ya ubaguzi wa wajukuu zake. Wanamwambia kwamba mama, ni kwa nini mtoto huyu yeye umemposti haraka sana wakati mtoto wa Hamisa Mobetto juzi kati haukumposti? Yaani hii issue itaendelea sana na hii issue itakuwa ni ya siku zote kwa sababu Mama Dangote ashaamua kuonyesha kabisa kwamba yeye na Hamisa hawapatani kabisa. Yeye na Hamisa Mobetto hawapatani kabisa. Kwa hiyo hampendi Hamisa, hampendi na mtoto. Kwa ile kauli ya kwamba ukipenda boga penda na ua lake, basi yeye ukichukia boga chukia na ua lake. Mama Dangote anaitumia. Yeye anamchukia Hamisa na anamchukia na mjukuu wake. Hivyo na watu wanasema kwamba ipo siku mtoto atakuja kuwa mtu mkubwa sana hapa Tanzania, hapa duniani, na wewe Mama Dangote utakuja kudhalilike kwa sababu utatamani ungemposti na ungemjali zamani, lakini utakuwa umechelewa. Yote ni ya Mungu, sisi hatujui na sisi sio watu wa hukumu, sisi tunaleta kile ambacho kimeandikwa na maoni ya watu. Mama Dangote ameposti picha ya Nillan na kuja kusema kwamba ware twaluka. Maisha marefu sana yenye baraka tele, Princess Nillan tunakupenda sana. Huyo akaja kusema kwamba my main account The Nation is gone. Please follow my new The Nation 21. Okay. Huyu ni The Nation. Huyu anasema kwamba happy birthday my son, age 1, age moja na mwanangu tukupenda sana. Mama Dangote wewe ni mbaguzi sana. Mbona mtoto wa Hamisa hago mposti? Wasema Mama Dangote wa posti basi hata siku moja mtoto wa Hamisa Mobetto. Jitoe tu kama vile, jifanye kama vile hujui, unamposti halafu unasikilizia. Kwa nini unaposti tu watoto wa Zari Boss Lady na Tanasha Donna Oketch wakati mtoto wa Hamisa hata siku moja hajawahi kupata bahati ya kupostiwa na bibi yake? Mama badilika, mama acha hizo, hujui kesho yako na hujui yule mtoto atakuja kuwa nani. Kwa hiyo ni bora ukaonyesha upendo asivi ingali bado mdogo, kabla ya wakati kufika kwa kubahatika au kufanikiwa kwa mtoto huyo Dylan. Hayo mnasema sisi, tunasema sisi mashabiki, lakini Mama Dangote pia ana sababu yake ya msingi ambayo inapelekea kutomposti yule mtoto. Mnaweza mkasema sana, mkaongea sana, lakini yeye ana sababu yake ya msingi kwa nini huwa amposti yule mtoto. Siku akiamua kufunguka, atafunguka. Lakini Diamond alisha kusema kwamba Hamisa hawaelewani na mama by the way. Sasa inabidi, lakini mama sio kama mama ndo akajishusha kwa Hamisa, ila inabidi Hamisa yeye mwenyewe atambue kosa na akamwombe msamaha mama. Unajua siku zote wanasema kwamba mtu aombaye msamaha inatakiwa asamehewe. Kwa hiyo Mama Dangote akiomba msamaha akavunga akakaza, basi hapo inakuwa ni kosa jingine. Tunajua kwamba kumbe tatizo ni mama. Mama ana kitu chake, ana kinyongo chake. Wanasema kwamba kila lililo jema kwako Nillan, inshallah happy birthday. Wanasema kwamba I say Nillan amekuwa sana. Mbona juzi kati tu hapo tumemwona alikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo hii akishafikisha na miaka tayari 5. Wanasema kwamba jamani mtoto anakuwa kwa kasi sana, watoto matajiri hawa wanakuwa kwa spidi kubwa sana. Wanasema kwamba kaka kakua, wanasema kwamba handsome, wanasema kwamba du kamekuwa sana katoto haka ka handsome ketu. Wanasema kwamba miaka mingapi vile? Miaka 5 katimiza. Wanasema kwamba miaka 5 birthday Nillan. Wanasema kwamba Zari Diamond last born baby, kwamba huyo ndo Zari na Diamond, Zari and Diamonds last born. Huenda wakaja kuongeza mtoto mwingine, you never know. Huenda Zari akasema kwamba Mondi uje basi tutafute mtoto mwingine, na Mondi akaenda kumtunuku mtoto mwingine, inawezekana. Kwa hiyo tuseme kwamba ndo mtoto wa mwisho. Hatujui kesho, hatujui mipango yao pia. Huyu anasema kwamba we are wishing to this angel. Sasa maswali yapeleke kwa his dad. He is the only one atakupa jibu. Think before. Wanasema kwamba mtoto mzuri, happy birthday to you.
Wanasema kwamba happy birthday Nillan and more blessing returns. Wanasema kwamba jamani, mtoto anakuwa kwa kasi sana huyu. Wanasema kwamba kijana wa Diamond, maisha marefu kwako, handsome wa Tandale. Wanasema kwamba happy birthday Tandale boy junior Princess Nillan Dangote Platnumz, wishing you grow to be blessed, good boy, happy birthday to you. Wanasema kwamba Nillan nampenda sana, hujawahi waacha hawa watoto wa mama bora, ubarikiwe sana. Hujawahi kuwaacha kama yule mwingine, hawa ndo watoto wa mama bora, ubarikiwe sana. Wanasema kwamba Nillan kutoka mbuga ya Tandale, happy birthday to you. Wanasema kwamba jamani jamani, wanasema kwamba happy birthday Princess Nillan, Allah bless you, Mungu akusaidie sana. Wanasema kwamba happy new age. Wanasema kwamba jamani, mbona mtoto wa Hamisa yeye ulikataa kumposti? Yaani mama wewe ni mbaguzi, unalaana. Jamani, watu wanalaani hapa hapa yani Instagram. Kwanza kumlaani Mama Dangote jamani. Kweli. Kwa Mama Dangote kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto unalaana. Kwa nini kumposti mtoto wa Hamisa Mobetto? Lakini huyu hapa umeposti mapema sana. Wanasema kwamba enjoy your day Baba T. Wanasema kwamba happiness, mume wa mtu kiboko cha Shamte kibenten chake peke yake, enjoy toto zuri hili. Unasema kwamba Nillan kwenye ubora wake Mungu simama mbele yake. Unasema kama Mama Dangote, acha ubaguzi wewe. Hawa watoto hawa wote ni watoto wa Diamond. Hata huyu kwanza tuna wasiwasi naye. Kwa ni bora tungekuwa na post yule mtoto wa Hamisa Mobetto ili wanasema kama Mungu amkuze vyema mtoto mzuri. Nikimtazama sana nagundua ana kaujinias fulani hivi, Mungu amlinde sana. Watu washaanza kusema kwamba eti Nillan akimtazama sana anaona kuna kitu fulani anacho hivi special, ana kaujinias fulani hivi. Wanasema kwamba mbona hafanani na Simba huyu? Au nyewe mnasemaje? Mbona hafanani na Simba? Au nyewe mnamuonaje? Wanasema kwamba waambie kweli wasikie, wamejaa ujinga kwenye akili zao. Baba mwenyewe hata hacomplain, juu anajua ni wa kwake, lakini hao kila siku hawafanani, hafanani, hafanani na Simba, basi anafanana babako, njoo mchukue. Wanasema kwamba kwa hiyo anafanana na hilo bilinganya. Watu wana matusi jamani. Wanasema kwamba Mama Dangote ache hizo roho mbaya. Bado mimi nafikiria wewe una kauchawi ndani yake. Yeah, kwa Mama Dangote kwa nini anabagua watoto, basi atakuwa na uchawi ndani yake. Hawezi jua, lakini amefanyiwa. Unakuta akikuelezea alichofanyiwa labda na Hamisa, unaweza kusema kweli kabisa ni halali umchukia Hamisa pamoja na mtoto. Yaani kwa hiki kitendo hiki ni hatari sana. Wewe una maoni gani? Weka mtako subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel yetu, usisahau kusubscribe kwenye channel kupata zote ambazo tunapita nazo. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.